Mwongozo wa kujifunza Biblia, Oktoba 22, siku ya Jumanne. Mada ya leo inasema wanafunzi wawili wa Yohana. Wanafunzi wawili wa Yohana Mbatizaji walikuwa wamesimama pamoja naye wakati Yesu alipopita pale. Yohana akasema, "Tazama, mwana-kondoo wa Mungu." Yohana sura ya kwanza aya 36. Wale wanafunzi wawili walikuwa wamesikiliza ujumbe wa Yohana kuhusu Yesu Kristo, ambaye angetimiza unabii wa Agano la Kale kuhusu Masihi ajaye. Wanafunzi wale wakamwacha Yohana Mbatizaji ili wamfuate Yesu, wakitambua kwamba Yesu alikuwa mkuu kuliko Yohana Mbatizaji na kwamba alikuwa ndiye utimilifu wa ujumbe wa Yohana. Soma Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 35 hadi 39. Hawa wanafunzi wawili walifanya nini baada ya kusikia ushuhuda wa Yohana kumhusu Bwana Yesu? Wakiwa na shauku ya kuwa pamoja na Yesu, hawa wawili walitumia siku nzima pamoja naye. Nani ajuaye mambo ya kushangaza waliojifunza na kupata uzoefu wake? Lazima yalikuwa mambo ya ajabu, kwa sababu muda sio mrefu ilikuwa ni shauku yao kushiriki uzoefu wao na wengine. Mara ile Andrea, mmoja wa wanafunzi hao wawili, akamkuta nduguye Simoni, kisha akamwambia, "Tumemwona Masihi," maana yake Kristo. Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 41. Wakati Andrea alipomleta nduguye kwa Bwana Yesu, mara ile Bwana Yesu alionyesha kwamba alikuwa anamfahamu akisema, "Wewe u Simoni mwana wa Yohana, nawe utaitwa Kefa." Yohana Mtakatifu sura ya kwanza ya 42. Yesu alimjua na kumwelewa Petro. Kwamba Bwana Yesu anamjua mtu ndilo wazo kuu linalorudiwa rudiwa katika Injili ya Yohana. Kwa mfano, tazama Injili kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya pili aya 24 na 25. Kama Yohana na Andrea wangalikuwa na mioyo isiyoamini kama walivyokuwa makuhani na wakuu, wasingekuwa wameketi kama wanafunzi miguuni pa Yesu. Wangekuja kama wakosoaji ili kuhukumu maneno yake. Lakini wanafunzi hawa wa kwanza hawakufanya hivyo. Waliitikia mwito wa Roho kwa njia ya mahubiri ya Yohana Mbatizaji. Sasa walimfahamu mwalimu wa mbinguni. Nuru ya ulimwengu iliangaza katika Agano la Kale na kuwaelimisha maneno yake. Ukweli ukadhihirika nuruni. Ellen G. White, Tumaini la Vizazi Vyote, ukurasa wa 117. Msisitizo wote wa Injili ya Yohana ni kuwaelewesha wote kuwa Yesu ni nani, ili habari hii njema ipate kushirikishwa na dunia yote. Ni kwa njia gani Kristo na imani yako katika Kristo vimebadilisha maisha yako? Ni mabadiliko gani ambayo bado ungependa kuyaona yakitokea? Hii ni Oktoba 21 na mada inasema wanafunzi wawili wa Yohana. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo hili la mwongozo wa kujifunza Biblia siku hii ya leo, siku ya Jumanne. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nasi sasa na hata milele. Amina.